Mimbari haitakiwi mtu kunyanyua mkono.
Kwa shekhe kwenye khutba watu wale wanaosikiliza hawatakiwi kunyanyua mikono.
Khutba sio? Alhamdulillah, ndugu zanguni, wakati khatibu anaomba dua, je, anatakiwa anyanyue mkono? Na maamuma vile vile anyanyue mkono? Hii masala ulama zetu wamekhtalafiana. Ulama zetu wamekhtalafiana sana katika masala hii, na kila mmoja ana ushahidi wake. Natoka haraka haraka Sheikh ili uelewe. Wako ulama wanasema haifai khatibu wakati anakhutubu kunyanyua mkono wakati dua. Mtume alikuwa anaashiria kwa vidole hii wakati anaomba dua. Mtume anasema hivi, hadithi imekuja hivi na hadithi sahihi. Na mimi rai yangu inakubali naye rai, lakini sio maana mtu kama khatibu amekhatibu kanyanyua mkono nasema amekosea. Ni ijtihad ulama. Ni hii katika ijtihad ulama ndogo ndogo, hii katika fiqh ni rehma kwetu. Mtu kama wewe umeridhika Sheikh fulani, usilazimishe watu. Yeye anategemea Sheikh na wewe unategemea Sheikh. Mzee umeelewa vizuri? Haya, wao ushahidi wao nini? Mtume alikuwa wakati anaomba dua anaashiria hii tauhid tu, alikuwa hasemi hivi. Na wanayo hadithi katika Sahih Muslim, Abi Sa'id al-Khudri kaona Bishr bin Marwan katika ufalme wa Daula al-Umawiya, alikuwa anaomba dua katika khutba, ananyua mkono wakati dua, kawaambia qabbaha Allahu hataini al-yadayn, Allah aangamize mkono hii mbili. Mimi nimeona Mtume sallallahu alayhi wasallam anakhutubu, ilikuwa hazidishi isipokuwa katika dua anafanya hivi tu. Waulama wengine wanasema na Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja mtu badui hapa, wanasema kunyua mkono ni inafaa. Kasema Mtume wa Allah, njaa, ukame, ngamia wamekufa, ng'ombe imekufa, tuko katika njaa hatari. Mtume anahutubu, Mtume kanyua mkono akasema, Mungu tuletee mvua. Mtume katika mimbari hajashuka, mvua imeshuka. Dua ya Mtume ni mustajab sallallahu alaihi wasallam. Mvua imeendelea Ijumaa mpaka Ijumaa. Huyu huyu badui kaingia, Mtume wa Allah tuambie Mungu, mfuriko maji umezidi, tazama hatari mvua, ombe Mungu asimamishe mvua. Vile Mtume kanywa mkono, kanywa mkono. Hawa wanasema dua katika khutba inatakiwa unywe mkono, wanategemea hadithi hii. Anasema Mtume hakuna sema amekataa. Si umeelewa vizuri? Na hawa wanasema katika kuomba mvua ndani ya khutba sawa, lakini dua kawaida haitaki kunywa mkono. Si masala ni khilafu. Kama mtu amenywa mkono, hatusemi huyo amekosea. Kama wamamumu wameomba dua kunywa mkono, amin, haina shida. Ni masala khilafu, takiwa watu kugombana kujenga. Lakini mimi nasaha wangu, kila shekhe anaongea masala khilafu asitaje yeye msimamo yake na watu amfahamishe kauli nyingine. Maana ulama wanasema shekhe kunywa mkono, ulama wakubwa wapo, baadhi Shafiia, Malikia, wengi wanasema wanakubali. Ni masala khilafia, haina shida, wala haidhuru khutba wala haina shida. Umeelewa Sheikh sio? Naam.